Yaani madini, mafuta na gesi. Kwa kushirikiana na Canada Fund for Local Initiatives, tunatoa mafunzo haya kwa wachimbaji wadogo, na mafunzo haya yanalenga uchimbaji wenye tija, na uchimbaji huo wenye tija tunatumia miongozo endelevu, na tumekuwa tukifanya mafunzo haya kuanzia jana, na mambo makuu ambayo tumekuwa tukijifunza ni kutokana na usalama kazini, lakini pia kwenye utunzaji wa mazingira. Lakini pia tumeona athari za mazingira ambazo zinatokana na uchimbaji huu. Lakini pia la tatu, tuligusia hasa swala la ushirikiano baina ya wachimbaji wadogo na jamii za wenyeji husika. Na ningependa kuhakikishia kwamba tulipoanza mafunzo yetu jana, mafunzo yamekuwa ni mazuri, washiriki wanashiriki kwa ukubwa zaidi, na nilitamani baada ya hapa upate nafasi kidogo wewe mwenyewe kujionea ni kwa jinsi gani washiriki hawa wanasikiliza, wanaelewa na mafunzo haya yana umuhimu gani kwao.
Ni eneo kubwa na kuna wawekezaji wengi sana. Sawa, inabidi kuwe na kamati ambayo itatengeneza mpango ambao utakuwa ni wa kufanya okozi au kukabiliana na masuala ya dharura tu. Kamati. Sasa ile kamati haiwezi ikawa kamati ya mgodi mmoja. Ile kamati inabidi ijumuishe wote ambao wanafanya biashara au wanafanya shughuli za uchimbaji katika eneo lile. Kuendana sambamba na hilo ni ile ambayo ulikuwa unasema kwamba ni lazima waweke beacons au posters, mabango tofauti tofauti ambayo inaonesha kwamba eneo hili ni hatari, na hiyo yote inapaswa kuwa kwenye huo mpango. Huo mpango, nani yuko responsible kwenye lipi, anawajibika wakati gani, na mawasiliano yanafanyikaje. Cha pili ni kama ile ambayo tunaita fire drill. Unajua wazima moto wana kile kitu ambacho tunaita drill ya moto. Kwa maana kwamba kuna wakati tu ambapo au migodi mikubwa wana wakati tu ambapo watajaribu kuwakumbusha watu. Ni kama ni lazima ufanye majaribio ya kujifunza kukabili dharura kila wakati. Kila wakati. Na hii inajumuisha watu wote, kila mtu, kwa sababu tuseme wale ambao wanazama wanaingia kule duarani, unaweza ukawatuma watu wangapi? Hadi watu 10 kule duarani, sawa? Ni lazima kila mmoja wao apate mafunzo ni jinsi gani kwanza anaweza akajiokoa mwenyewe. Yaani kuna uwezekano duara limejiponji, likishajiponji wewe umebaki uko salama, lakini inabidi uangalie mazingira yako kwanza. Je, nikikaa hivi itakuwaje? Yule nikimtoa nitamuokoaje? Vitu kama hivyo ni lazima uviangalie. Kwa hiyo ni lazima kuwe na kamati, lakini pia ni lazima kuwa na mafunzo ya majaribio kila wakati. Kwenye makampuni mengine makubwa yale majaribio wanayafanya kila baada ya mwezi. Kila baada ya mwezi wanapiga ile nani yao, ile siren yao. Wakishapiga watu wanaenda kwenye sehemu ya kunani, wanaita kwa Kiingereza sasa inatoka sehemu ambapo wanajikusanya watu, nani ile siren ikipigwa. Sawa, ile alarm ikipigwa tu kuna eneo maalum ambayo imetengwa, watu wanakimbia wanaenda pale. Sawa jamani? Kwa hiyo hayo maeneo pia ni lazima tuwe nayo kwa mazingira yetu. Nadhani ya kwamba kila migodi, kwa sababu wewe pale ni tambarare, si upo hapa, alafu pembeni yako kuna mtu mwingine. Sasa unakumbuka pale ambapo tulikuwa hapa bondeni hapa ambapo tulikuwa tukipaki gari kila wakati tukija, mnaweza mkasema kama pale hakuna shughuli zinazofanyika kwa muda fulani, mnapatenga pale ili inakuwa sehemu ambapo imetengwa, endapo kuna tukio la dharura, basi watu wanakimbia wanaenda wanakaa pale, alafu mnaanza ku organize jinsi gani mnaweza mkawasaidia. Alafu kipengele cha tatu ni mawasiliano. Kipengele cha tatu ni swala la mawasiliano. Na hili sitalisema kwamba ni jukumu la mwenye mgodi pekee. Mnakumbuka kwamba Tulipokuwa tunaongelea swala la utendaji mbovu usiojali mwanadamu au mfanyakazi na usiojali mazingira unapofanyika, alafu mtu anakuja kupigwa fine, anayekuja kupigwa fine ni mwenye PML, au sio? Ni mwenye PML ndiye anapigwa fine, na tume ya madini haitajua kama mwenye duara, kwa sababu mwenye duara ni mwenye duara, mwenye PML ni mwenye PML, na yeye ndiye anafahamika kule tume ya madini. Tunaelewana? Labda kuwepo na njia ambazo hazieleweki eleweki, lakini nadhani niko sahihi. So kama ni sahihi, ina maana kwamba mawasiliano baada ya tukio la dharura kujitokeza ni jukumu kwanza la yule mtu ambaye yupo kwenye eneo lile la dharura, eneo la tukio. Kwa bahati mbaya ni ya kwamba simu zetu hatuwezi tukazitumia kule, na migodi mingi haina uwezo au ni wabairi tu, hawataki kununua zile two-way radio call. Unaelewa? Kwa sababu ile two-way radio call unaweza ukaenda nayo kwenye mizamo 10 hivi. Ha? Kama unaweza ukaingia nayo mizamo 10, basi nunua ile, lakini kwa sababu ya ubairi au kwa sababu ya kutojua umuhimu wa mawasiliano kati ya wale ambao wameingia kule chini na huyu ambaye yuko kwenye ground level, inakuwa ni ngumu. Sawa? Kama yule ambaye alikuwa anatuambia jana kwamba sasa hivi mna mfumo ule wa kutengeneza winchi kwa kutumia pikipiki. Eh? Wewe mtu yuko kule chini na tunaweza tukachukulia kwamba haya ni mambo ambayo ni rahisi rahisi. Kwa sababu nilisikia mmoja wenu anacheka, huyu anaongelea nini? Ni muhimu. Yaani ile kamba imeenda kule chini, sawa? Wewe imejiviringisha hapo chini, mguu wako uko sehemu mbaya, sawa? Wewe mtu ashasema huku juu, haya vuta, huyu anaanza kuvuta. Hujaangalia kwenye mazingira yako, yule mwingine ambaye uko naye kule, je, amekaa sehemu ambayo atakuwa salama? Alafu inakuwaje? Anavutwa, anapata ajali pale, sawa? Kwa hiyo inabidi tuwe watu ambao tuna mawasiliano, lakini zaidi mawasiliano ya wazi. Katika sekta ya uchimbaji mdogo, na kuna wakati ambapo kwa bahati mbaya au hawa wachimbaji wakubwa, kuna wakati ambapo wanasema hawatoi ukweli ni kiasi gani, yani tukio limeumiza watu wangapi. Sawa, kwa sababu wanaogopa. Wanajua kwamba ikijulikana kwamba kwenye duara langu wamekufa watu 10, huu utakuwa msala. Ha? Sasa mimi nimechukua loni huko, na kwa bahati mbaya wachimbaji wengi nyie hampatiwi loni, inabidi utafute jinsi ya kupata ile loni. Saa zingine wewe umechukua loni kwa jina lako mwenyewe, unasema nimechukua loni ya milioni 20, nimepata mkasa huu sasa hivi, niseme ukweli ya kwamba hiki kimetokea? Hapana, sitasema. Lakini katika mazingira endelevu ya uchimbaji ni lazima tujikite kwenye mawasiliano ambayo itakuwa wawazi, mawasiliano ambayo itasaidia kuleta nafuu kwenye kukabiliana na hali za dharura. Sawa? Hali za dharura. Sawa, hali ya dharura mara nyingi ipo kwenye mazingira ya kazi hizi tunazofanya.
Sababu ukiangalia rasilimali zilizoko huko, watu wanachimba, watu wanawekeza. Sasa kama hawana elimu ya uwekezaji ambayo inalinda usalama wa jamii na mazingira, haitakuwa nzuri. Lakini kwa kupatiwa elimu hii, watazingatia kanuni ya uchimbaji ambao unazingatia usalama wa mazingira, kwa kweli itakuwa ni jambo zuri. Na niseme hii elimu isiishie tu kwa wachimbaji wadogo, hata wachimbaji wakubwa. Unajua mtu anaweza kaanza mdogo, lakini kadri mtaji unavyozidi kukua anakuwa naye mkubwa. Kwa hiyo kama ana package nzuri ya elimu, atawekeza kwa tija, hata jamii itafurahia uwekezaji. Sababu tunaangalia milima yetu huko. Unajua ukienda kwa mchimbaji, ukianza kumpa elimu, usipomuelimisha vizuri, anaweza hisi kama unamuonea au unamnyanyasa, kwamba mlima nimenunua mwenyewe, hela nachimba kwa hela yangu. Sasa masharti mengine ya nini?
Lakini wapatiwa elimu, ataelewa, atawekeza na jamii inayomzunguka na taifa watanufaika. Kwa hiyo wote watakuwa salama. Kwa hiyo mimi niwashukuru, muendelee kutoa hii elimu, msiishie hapa. Naomba ifike maeneo mengi, sababu Kahama kwa kweli tumejaliwa neema hiyo ya madini, kila mahali ni neema. Hata maeneo mengine ambapo bado hayajagundulika, lakini huwezi jua kesho wanaweza wakaanza, lakini waanze wakiwa na elimu nzuri ya uchimbaji inayozingatia usalama wa mazingira na watu wake.